Uwe katika watu ambao walikuwa wana furaha zaidi katika dunia. Namaanisha maana yake mwanadamu hawezi kumiliki amani katika maisha yake mwenyewe. Maisha yake mwenyewe ambayo anayoishi, lazima kuna hatua lazima azipitie katika maisha yake. Hizo hatua akizipitia katika maisha yake, ndio atakuwa aweze kufikia katika malengo ya kuwa na amani katika maisha yake. Jambo la kwanza, mwanadamu hawezi kupata amani, lazima apate kitu kinachoitwa imani. Huwezi kupata amani, lazima uwe umepata kitu kinachoitwa nini? Imani. Kwa nini nasema kitu kinachoitwa imani? Ulama wanasema al-imanu yudhhibu al-humum. Mwanadamu akiwa na imani ataondokwa na mawazo mengi ambayo yalikuwa si msingi katika maisha yake. Wayuzilu al-humum, pia imani inaondosha fikra chafu zilizokuwa zimekaa katika nini, akili yako. Wa huwa qurratu aini almuwahhidi, imani ndiyo kitulizo cha macho kwa kila ambaye alikuwa amesema la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Na imani ukiwa nayo itakusababisha usahau yale ambayo yalikuwa yamepita katika siku zilizokuwa za usoni. Mfano, watu wanakutana na hasara ya biashara, lakini kuna mtu katika kila hatua, kila dakika haendi mbele kwenye maisha yake kwa sababu anasema mimi niliwahi kufeli katika biashara, kwa hiyo mimi sina bahati ya biashara. Huyu kakosa kitu kinachoitwa nini? Imani. Pengine aliwahi kufanya kazi ofisi fulani, ikawa kidogo amekoseana na tajiri wake, basi kila wakati akifeli analaumu, anasema haya matatizo yamesababishwa na yule tajiri wangu wa kwanza, yule ndo amenitia nuksi katika maisha. Huyu kakosa nini? Kakosa imani. Mathalan, pia anaishi katika kazi vile vile, aliwahi kufanya tatizo wakati anasoma, aliwahi kugombana na mwalimu au mwalimu alimtukana, au pengine ndo sababu mwalimu akaacha shule. Maisha yake yakiharibika, mtu huyu daima anasema hii kazi yote imesababishwa na yule mwalimu wangu miaka ile. Mtu huyu hawezi kupiga hatua kwenye maisha yake. Lakini mtu akiwa na imani anatakiwa ayasahau yaliyokuwa yamepita, achukue msamiati aseme ma madhafat, yalokwenda yameshakwenda tayari, wa madhaba mat, yalokuwa yamepita tayari yameshakufa. Faqad dhahaba wa, kwa sababu yameshapita na Allah kishayahukumu. Kwa sababu chochote kinachokupata katika dunia ujue kimeshaandikwa min qabli an nabraaha, kabla hujaumbwa katika dunia Allah aliandika mzee fulani mwaka fulani atapata mtoto, mtoto yule atasoma mpaka atamaliza graduate chuo kikuu. Akimaliza yule mtoto tayari amepokea shahada yake, ametaharaj, mtoto yule anaanguka chooni anakufa. Shofu pesa umekopesha, umedanganya watu, umeuza nyumba mpaka ukadhalilishwa, mke amekukimbia kwa sababu ya mtoto huyu nini kusoma, lakini anakuja kufa katika hatua za mwisho. Nani utamlaumu? Lakini hii inakuwa alaisa hadhihi rahma, inakuwa ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako. Pengine mtoto yule angeajiriwa akapata kazi nzuri, ingekuwa hakuna kitu anachokifanya isipokuwa alipoajiriwa anaiba tu, anaiba tu, anaiba, na kile anachoiba ndo anakuletea wewe unakula. Kisha hatima yake wewe kile ulichokula ndo kinakupeleka katika moto wa jahannam. Sijui jamani, mnanielewa? Huu wakati mgumu sana, kwa sababu watu wana njaa, wanafikiria chakula, lakini nahitaji mnielewe kidogo, dakika 15 hizi. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa awe na utamaduni na tabia ya kusahau yale ambayo yalikuwa nini yamepita. Usiwe unakumbusha. Hata ukiishi ndani ya mke usimwambie mwaka jana ulinifanyia hivi, mwezi wa tatu tena ukarejea hivi. Hapana, utafeli baba kijana. Haya nasema kwa vijana, wazee wanajua vizuri. Hutakiwi kumhesabia mke makosa. Sijui tumeelewana? Likiwa limetokea tatizo ulimalize, kisha ni nini? Lifute, ndio mtakwenda vizuri katika maisha. La pili ambacho kitakufanya uende hatua katika maisha, wanasema irdha bilqadai mahtum, ridhika kwa yale Allah aliyokuhukumia nayo katika ulimwengu. Mathalan, kuna mtu mnamjua alikuwa anaitwa Michael Jackson, anatoka katika family ya Jackson. Huyu asili yake alikuwa ni nani? Mwafrika, sijui tumeelewana, ni mtu mweusi, ni rangi yake ilikuwa ni nini?
Nyeusi, lakini kadri ya miaka ilivyokuwa inaenda, Michael Jackson alikuwa anabadilika kala. Nadhani nyote mnashuhudia, alikuwa akibadilika rangi, mwisho akawa amemshinda albino. Nimetoa mfano rahisi kueleweka. Takallama maa nnasi ala kadri uqulihim, zungumza na watu kadri ya nini akili zao. Michael Jackson alikuwa mweupe, hakuna mtu katika ulimwengu mweupe kama yeye. Pua yake ilikuwa ni pua sato. Unajua pua sato ni pua pana, sijui tumeelewana. Lakini ilifika hatua Michael Jackson hakuna mtu aliyekuwa na pua yenye mshumaa kama nani? Michael Jackson. Sijui tumeelewana. Nywele zake zilikuwa nywele ngumu Michael Jackson, lakini kafika hatua hakuna mtu mwenye nywele laini kama nani? Kama Michael Jackson. Huyu kashindwa kuridhika na vile Allah alivyo nini alivyomuumba, ikawa maisha yake analala kwenye mashine na anaamka kwenye nini? Umeona kosa alilofanya, kataka uzuri, lakini ukitaka uzuri nini? Uzurike. Nadhani hapa nimefahamu. Kwa hiyo Mungu alivyokujalia, ridhika na maumbile ambayo Allah alikuwa amekuumba, utaishi na raha. Pili, ridhika na kazi Allah alikuwa amekujalia. Usifanye kazi za haramu, usiharibu nchi yako kwa kuleta magendo ya haramu, usiharibu nchi yako kwa kuleta nini, madrugs. Sijui tumeelewana. Hatimaye utapata pesa wewe, lakini drugs ile ile unayoleta ndio itasababisha mtoto wako na mtoto wa jirani yako na mtoto wa kako wa nini wadhurike. Unasababisha katika taifa la watu walevi, taifa la watu nani wavivu, kwa sababu ya kuuza drugs unufaike wewe tu. Lakini ungeridhika na ile pesa ndogo, ingesababisha amani kubwa katika maisha yako na jamii pamoja na taifa lako. Pili, ridhika na mke wako Mungu alikujalia. Kwa nini uridhike na mke wako? Ukiweza kuridhiki na mke wako alokuumba Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia ndoa wako, jicho lako halitokuwa lina macho ya wapi? Ya nje. Kwa sababu Mtume anasema ukimwona mwanamke ukamtamani, basi kimbilia haraka wapi? Nyumbani, kwa sababu ukirudi nyumbani utakipata kile kile ambacho kwa mwanamke yule ulichokitamani. Tumalize mazungumzo ya mwisho, tunataja leo pointi tatu. Asri tutakuja kuendelea pointi nyingine. Lazima qaida irdha bil qada'i al makhtum wal rizqu al maqsum, na riziki ambayo ulikuwa umegawanyiwa, kullu shay'in biqadar fadaa dhajar. Pointi ya tatu, kila kitu kinaenda biqadar, kwa mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, leo watu wengi tukizunguka baadhi ya misikiti tunaona kuna watu wanauza dawa. Wanauza nini? Dawa. Wanasema dawa hii inazidisha hamu katika jambo fulani. Nadhani mnasikia watu wengi wananunua, mpaka vijana wa miaka 20 wananunua. Shufu mtihani. Madhara ya ile dawa ni nini? Mwanadamu anapoumbwa, mfano unapoambiwa wewe na daktari, punguza uzito katika mwili wako. Daktari hafai kukuambia mazungumzo hayo, lazima kwanza akujue una umri gani, damu yako grupu gani, sijui tumeelewana, umeoa hujaoa, sijui tumefahamiana. Kwa sababu kama mwanamke anaulizwa umezaa ama hujazaa, na unatakiwa hiyo kilo kupunguza, upunguze kwa namna gani? Kwa sababu kila mmoja aliyoumbwa katika dunia ameumbwa, ninavyokula mimi sivyo anavyokula Alhabib Sheikh Baruti, sijui tumeelewana. Mimi nakula tonge yangu kama kichwa cha paka, lakini Alhabibi anaweza kula kwa vidole vitatu, sijui tumeelewana. Sasa mimi ukiniambia nipunguze uzito nifanane na Sheikh Baruti, utakuwa umenikosea sana, kwa sababu hujui grupu yangu ya damu, hujui maumbile yangu yakoje. Lazima uhakiki katika afya yangu kwa hizo kilo ambazo unazonipa hazitonidhuru. Ndio hiki ambacho anasema irda, anasema kullu shay'in biqadar, kila kitu kinaenda kwa nini? Kwa mpangilio. Usimlazimishe mtoto wako lazima awe kama nani fulani. La, binadamu sote tumeumbwa hatufanani. Hata watoto wako uliowazaa, kuna wengine wana akili kubwa, wengine wana nini, akili ndogo, na hawa mama yao ni yule yule na baba yao ni yule yule, lakini kullu shay'in biqadar. Wengine watoto wamepelekwa wote international schools, lakini mwingine hafahamu masomo, mwingine anafahamu. Sasa huyu alikuwa hafahamu, usimlazimishe katika elimu, mtafutie kazi ya mikono ambayo anaipenda, anaijua, mpe. Na yule ambaye anaisoma na elimu muendeleze kwenye masomo. Mashuleni sote tunasoma, lakini sote hatuipa rahisi.
Rais anakuwa maalum. Sijui tumeelewana? Ndio tunatakiwa tuwe tunajua kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah hizi silsila zetu tutaendeleza in kana lil umri baqiya. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab alqabr. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.